Kama unafanya kazi uanze kujipanga. Haya, karibu mtumishi. Nafikiri hapo tumemalizana. Labda kuwe na swali lingine.
Kidogo, hebu rudi hapo kwanza. Kabla usiende bwana. Hebu rudi. Si hata ya kwamba kuna mtu ambaye anaruhusiwa kumuua mtu hata kwa sababu amevunja Sabato. Mungu katika hiyo hukumu ya kuua watu, hiyo ni ya Mungu. Mungu ndiye atakayewaua watu wote siku ya mwisho. Kwa hivyo asije akasema ya kwamba tumesema watu wakauana. Sasa naomba tufanye hivi. Mkutano wetu uwe na oda. Na kama kuna kitu ambacho Mungu hapendi ni mkutano unaohusiana na yeye kukosa oda na watu kutumia maneno yao. Biblia iko hapo, isungumze peke yake. Kwa hivyo mimi sijakuja hapa ati niwaletee imani yangu. Tumekuja hapa tulete imani iliyo katika Biblia. Kwa hivyo kama mtu anauliza swali, aulize swali na Biblia, ajibiwe na Biblia. Basi sasa naomba tukae na utaratibu mzuri ili pakuwe na oda. Sasa rudini nyuma. Wale wanauliza swali na wale wanasikiza muwe na ubali kidogo. Sogeni tu hivi nyuma. Sijui inatakikana kamba ama namna gani. Sasa kuna mtu ana swali? Haya, mpe mic. Habari yako?
Salama sana.
Mimi naitwa Dasha. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Thaddeus.
Mimi ni Mkristo na wewe?
Mimi pia ni Mkristo.
Haya, swali.
Kwanza wacha nishukuru mwalimu kwa sababu ya mafundisho yako mazuri na nimekuwa nikikufuatilia sana kwenye mtandao.
Mungu akubariki.
Sasa mimi kwanza nikuulize swali wewe.
Naam. Niulize.
Unaamini kuwa Yesu ndiye mwana pekee wa Mungu?
Mpe mic. Nisaidie 3:16. Kitabu kinaitwa Yohana.
Inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele.
Inasemaje? Ndio. Aha. Ndio. Bali mpe. Naamini hivyo.
Sawa. Sasa mimi kuna kuchanganyikiwa kidogo, nimechanganyikiwa katika Mwanzo 6:1 kama msomaji anaweza soma.
Naam. 6:1 Mwanzo. Haya, soma.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri.
Ndio. Aha. Ndio.
Sasa hapa Biblia inasema
Aha.
hapo 6:1 ukiendelea chini, wana wa Mungu wakaona, kumaanisha kuna wana wa Mungu. Lakini Yohana 3:16 wewe umesema unaamini Yesu ndiye mwana pekee wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Hao wana wengine ni akina nani? Hata ukisoma bado ukisoma Ayubu 2:1 pia bado inasema kuna wana wa Mungu. Hao wana wa Mungu ni akina nani? Na mbona pia kama Mkristo uamini kuwa Yesu ndiye mwana pekee wa Mungu?
Sasa kusema Yesu ni mwana, maiki ni yako.
Asante.
Kusema Yesu ni mwana pekee wa Mungu sio kusema ya kwamba Mungu hana wana wengine.
Asante.
Yesu ana wana wengine, lakini Yesu ni tofauti na hao. Malaika ni wana wa Mungu kwa kuumbwa. Sisi ni wana wa Mungu kwa kufanyika, kwa kusamehewa dhambi. Yesu ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa. Hiyo ndio Yesu peke yake ndiye ametoka ndani ya Mungu, hakuna mwingine.
Asante. Haya, swali la pili linatoka katika Ufunuo 21.
Ngapi?
Anzie tu moja hapo.
21:1. Asoma.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza imekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
Ndio. Aha. Ndio.
Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Ehe. Twende. Twende.
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu.
Kisemaji? Nipa. Ayambe mike.
Sasa nimeona katika makanisa ama hata wewe mchungaji pia, wachungaji wengi wamekuwa wakiambia watu kuwa okoka tunaenda mbinguni.
Ndio.
Lakini katika Ufunuo 21:1 hapo ukiendelea chini inasema, sauti kubwa ikasema, tazama sasa makao ya Mungu yapo pamoja na wanadamu.
Ndio.
Kweli tunaenda mbinguni ama Mungu? Kwa sababu kuna mji utashuka kutoka mbinguni, maana dunia ya kwanza na dunia ya kwanza na ile mbingu ya kwanza itakuwa imepita. Sisi ndio tunaenda mbinguni ama ni makao ya Mungu yatakuja duniani ili sisi tuweze kuishi pamoja na Mungu
Ile andiko limesema mji ambao unatoka wapi?
mbinguni?
Huo mji kuna watu ndani ama hakuna?
Haijasema kama kuna watu ama
Mpe maiki, ni wewe kusikiliza.
Inasema, Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu pamoja na wanadamu.
Ndio. Nini? Ni mbe maiki. Kwa hivyo hiyo maskani ya Mungu ni pamoja na nani?
Wanadamu inatoka mbinguni.
Na inatoka wapi? Sasa hao wanadamu waliingilia wapi?
Sasa huu mji umeshuka pamoja na watu, na sauti inasema na sasa tazama makao ya Mungu yapo pamoja na wanadamu.
Si ndio? Maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu.
Yeah.
Kwa hivyo hiyo maskani ya Mungu kuna wanadamu ndani, si ndio?
Lakini haijasema ni wanadamu walikuwa ndani.
Kwani ikisema pamoja na wanadamu, kwani wako wapi?
Na hii dunia ya kwanza imepita na mbingu ya kwanza imepita sasa kuna
Sasa kabla kitu ambaye kinaongelewa hapo kando na dunia ya kwanza na mbingu ya kwanza, inaongelea mji wa nani?
wa Mungu
Na huo mji wa Mungu unatoka wapi?
anashuka kutoka mbinguni.
Pamoja na nani? Na wanadamu. Hao wanadamu sasa na mji unatoka mbinguni, waliingilia wapi kama hawakuenda?
Asante. Hapo ndio kulikuwa na kuchanganyikiwa kiasi.
Sasa mbe nikuonyeshe 3:20 wa Filipi.
Inasema,
Ukisoma kitabu, ukisoma Ufunuo 21 bila kuelewa Ufunuo 20 ndio itakuwa shida. Watu leo Yesu akija leo hata akanyagi hapa, watu wanamlaki mawinguni, wanaenda mbinguni. Miaka 1000 hii, miaka 1000 itakapokwisha ndio wanaingia katika huo mji wa Mungu. Sasa wanaanza kushuka naye. Soma tusikie.
kwa maana sisi wenyeji wetu mbinguni.
Nini? Uko wapi? Mpe maiki. Si umesikia?
Nimesikia mbinguni.
Kwa hivyo wenyeji wetu uko wapi? Kwa hivyo watu wanaenda mbinguni kwa muda wa miaka 1000. Miaka 1000 itakapokwisha ndio sasa watashuka kutoka mbinguni pamoja na mji wa Mungu. Umeelewa?
Sasa inamaanisha tunakuja kuishi kwa hiyo dunia mpya ama?
Dunia mpya hii ya kwanza itakuwa imeisha. Sasa tunakuta tunakaa nchi mpya na mbingu mpya.
Asante.
Inarudi kama Eden ya zamani. Sawa sawa. Wewe unaenda kanisa gani?
Mimi naenda Jumapili.
Na unaenda Jumapili wakati wamebadilisha sabato ya Mungu wakaweka Jumapili na wakaambia watu wafanye kazi sabato ya Mungu ambaye ni dhambi. Unaona utasalimika?
Sasa ndio nimejua, sikuwa najifahamu.
Sasa vile umejua hivyo, sasa umeamuaje?
Saturday.
Sasa utakuwa unafanyaje Saturday?
Siku ya kupumzika na kuabudu.
Haya, mpe maiki nikuonyeshe. 10:25 Waibrania.
Inasema,
Si ati kusema tu kwamba ni Saturday tu ati ukae. Hapana.
wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine.
Ndio. Haya, mpe maiki. Kwa hivyo lazima hapa Kisii ukusanyike na wale ambao wanakusanyika
Kweli
katika kweli. Uko tayari?
kabisa.
Sasa basi nafikiri ndugu zangu mtachukua namba ya huyu mumuelekeze mahali mnaweza kupatana na yeye. Sawa sawa. Ni nani anachukua namba yake? Haya, mchukua, chukua namba huyo hapo hapo nyuma atakuelekeza. Sawa sawa. Haya, mpe maiki huyo mwingine. Habari yako?
Salama.
Naitwa Dasha, wewe?
Naitwa Joshua.
Joshua. Swali yako Joshua.
Swali langu liko katika utatu.
Naam. Haya, twende.
Nikisoma katika kitabu cha First John 5 verse 7,
Ndio. Ndio.
kuna maneno inasema hapo, ndo nataka niulize.
Inasemaje?
Inasema,
Ndio.
naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli.
Aha.
Soma nane. Soma nane.
Inasema, kisha wako watatu washuhudiao duniani.
Si hivyo. Hiyo yenyewe ina.
Inasema,
Ehe.
kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
Haya, mpe maiki.
Yes, nilikuwa nauliza hivi kwa sababu umesema ya kwamba hakuna utatu katika Biblia, na tumeona ya kwamba Biblia imesema ya kwamba wako watatu ambao wanashuhudia mbinguni, ambaye ametajwa Mungu, akatajwa Roho na Mwana
Imetajwa Baba, Neno na Roho.
na Roho, na tunajua ya kwamba neno ni Yesu.
Ndio. Ndio.
Na wamesema hao watatu ni umoja.
Ndio.
Inamaanisha nini?
Sasa kwanza, kitu ya kwanza unatakikana kwanza kuelewa utatu ni nini ndio uweze kujua hilo andiko halina utatu hapo. Utatu ni kusema ya kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho ndiye Mungu moja, si ndio? Hiyo inaitwa Trinity ama utatu. Sasa hapo inasema ya kwamba kuna Baba na kuna Neno na kuna Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja, si watatu hawa ni mmoja, watatu hawa ni umoja, sawa sawa.
Ni umoja.
Lakini utatu ni kusema watatu hawa ni mumo.
Ni mmoja.
Si unaona tofauti?
Sasa nataka
Kabla tujaenda tataka. Kwanza tukubaliane andiko hilo. Halina sasa kwa hivyo tumekubaliana hiyo.
tunakubaliana wote hao ni umoja.
Si mmoja.
Umoja.
Basi, lakini kulingana na utatu, watatu ni mumo. Kulingana na utatu, watatu ni mo.
Sasa umoja na mmoja inamaanisha nini?
Tukisema umoja wa mataifa ni taifa moja. Mpe nikupe rahisi vile utaelewa. 17:11 Yohana.
Inasema
Ukisikia umoja si mtu mmoja, hapana. Inasemaje?
17:11 Yohana.
Ndio.
Hii inasema hivi, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa, walinde hawa, ili wawe na umoja na umoja kama sisi tulivyo umoja.
Ndio. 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 Endelea. Ili wawe Mpe maiki. Yesu anaomba wanafunzi wake wawe na umoja kama vile yeye na Baba walivyo na umoja.
Umoja. Umoja.
Sasa wanafunzi wa Yesu waliyeyuka wakakuwa mwanafunzi mmoja?
Hawakugeuka.
Hawakuyeyuka. Walibaki bado 12 walio na umoja.
Umoja.
Kwa hivyo walikuwa 10 na ngapi?
Wawili.
Lakini wana umoja.
Umoja.
Biblia inasema watatu wana umoja.
Umoja.
Lakini Trinity inasema watatu ni mumo.
Mmoja.
Si unaona tofauti?
Sasa nataka tusome.
Kabla sasa nataka tukubaliane, sitaki ati kwa hivyo utatu.
Tunakubaliana mchungaji, tunakubaliana umoja, tunakubaliana umoja.
Kwa hivyo kwa Biblia ni umoja, si mmoja. Lakini kwa utatu ni kusema watatu ni Mungu mmoja.
Mmoja.
Kwa hivyo hiyo ni makosa, si ndio? Mungu si watatu. Mungu ni mmoja hivi. Sawa? Haendelea sasa na swali lingine.
Kitabu ni hichi cha Yohana 1:1.
Ngapi? Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Sasa neno alikuwa Mungu.
Ndio. Ndio.
Inamaanisha nini?
Si ni Yesu huyo? Yesu ni Mungu kwa sababu ni mwana wa Mungu.
Basi ndio hiyo tulikuwa tunasema hakuna, venye umesema hakuna Mungu mwana. Na hapa tumeambiwa ya kwamba
Sasa hapo inasema Mungu mwana. Ukisema Mungu,
imesema naye huyu,
sikiliza kidogo. Iko hivi. Hapo umesema neno ni Mungu, si ndio? Haijasema neno ni Mungu mwana, usiongeze. Imesema naye neno ni Mungu na alikuwa kwa nani?
hiyo inamaanisha nini?
Haya, mpe huyo. Waibrania 1:8 na 9.
Inasema 1:8.
Inasemaje? Na 9.
Inasema hivi
Inasemaje? Ama hebu anzia 3.
3.
Ndio.
Inasema yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
Inasemaje? Ndio. Ndio. Ndio.
Amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri jina alilolirithi tukufu kuliko lao.
Kwa nini? Lilivyo. Ndio maiki. Kwa hivyo maana ya kwamba Yesu ana jina amerithi, si ndio?
Yes.
Si la kwake, ni kurithi, amerithi hilo Haya, mpe asome mstari wa 8 na wa 9 sasa.
Jina.
Lakini kwa habari za mwana asema,
Sasa Mungu anaongelea Yesu sasa.
kiti chako cha enzi Mungu,
Nani? Mpe maiki. Kwa hivyo Yesu ameitwa Mungu, si ndio?
Yes.
Kwa habari za mwana asema kiti chako cha enzi ameitwa Mungu, si ndio?
Mungu.
Haya, mstari wa 9 sasa.
umependa haki, umechukia maasi.
Wewe Yesu umependa haki, na wewe Yesu umechukia maasi.
Kwa hiyo Mungu, Mungu wako amekutia mafuta.
Wewe Yesu ni Mungu na uko na Mungu wako. Mpe maiki. Si unaona Yesu ana Mungu wake?
Yes.
Kwa sababu gani sasa ana Mungu wake? Kwa sababu sio Mungu katika nafsi, hapana. Ni Mungu katika asili kwa njia ya kuzaliwa. Kama vile wewe uko hapo, baba yako anaitwa nani?
Kirage.
Yeah?
Kirage.
Kilage. Na wewe
Joshua.
Joshua. Sasa hii tukiitana hapa Kilage, nani ataitika?
Ni mimi.
Wewe ni Kilage?
Hapana.
Wewe ni mwana wa nani?
Wa Kirage.
Ni hivyo Yesu yuko. Yesu kwa sababu ni mwana wa Mungu kabisa. Jina Mungu likiitanwa ataitika kwa sababu ni jina la nani? La baba yake. Sawa sawa? Ndio nasikia hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na alikuwa kwa Mungu. Si unaona? Na hakuna Mungu wawili. Ndio maana andiko linasema Mungu, Mungu wako. Sasa yule Mungu mmoja wa Biblia ni huyo Mungu wa Yesu. Ndio Yesu anasema katika 20:17 Yohana. Soma usikie. Sasa kile kibaya Trinity inakosea ni kusema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Sasa wanakuwa Mungu watatu. Biblia ina hizo vitu.
Soma tusikie.
Yesu akamwambia, usinishike,
Yesu anamwambia usinishike,
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
kwa maana sijaenda kwa Baba.
lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie,
Enda kwa ndugu zangu ukawaambieje?
ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu,
Ninaenda kwa Baba yangu. Kwa hivyo Baba wa Yesu bado ndiye baba yetu.
kwa Mungu wangu
Huyo Mungu wa Yesu mpa maiki.
naye ni Mungu wenu.
Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu wa Yesu. Sasa Mungu wa Yesu ni nani? Si ni baba yake? Kwa hivyo tukiulizwa Mungu wetu ni baba wa Yesu, sawa? 1:17 wa Efeso.
1:17
Wa Efeso.
inasema, kwa sababu inasema 1:17 ya Efeso inasema hivi, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Inasemaje? Ndio. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Baba wa utukufu.
Mpa maiki. Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu.
Kristo.
Baba wa utukufu. Sasa shida ya Trinity ni kusema Mungu ni Baba, Mwana na Roho. Biblia ina hiyo vitu. Umeelewa?
Naelewa
Haya, una swali lingine?
ani hilo.
Mungu akubariki. Unaenda kanisa wapi?
Mimi ni MSDA.
Sasa SDA ambaye imeingia utatu, si ni hiyo?
Lakini tunaamini ya kwamba sijatofautisha ama kutenganisha hawa Mungu. Najua Mungu ni mmoja.
Mbe nikuonyeshe imani ya SDA. Sasa hiyo ni maneno yako unasema. Wacha sasa tuulize SDA maana iko hapa. Fundamental belief ya SDA ukurasa wa 23. SDA na Katoliki katika imani ya Mungu, mna Mungu mmoja na Katoliki. Tofauti yenye na Katoliki ni jina tu. Soma tusikie.
There is one God, Father, Son and Holy Spirit, a unity of three co-eternal persons.
Kuna Mungu mmoja. Mpe maiki. Kwa hivyo SDA wakiulizwa Mungu mmoja ni nani, watasemaje? Kulingana na hiyo kitabu.
Lakini si walisema vizuri.
Si lakini hiyo kitabu kimesemaje? Mimi sitaki hiyo yako. Kulingana na hiyo kitabu imani ya SDA, wakiulizwa Mungu mmoja ni nani, watasemaje?
Nataka asome tena.
Haya, rudia ukurasa wa 23. Rudia.
There is one God, Father, Son and Holy Spirit, a unity of three co-eternal persons.
Kuna Mungu mmoja. Haya, mpe maiki. Wa SDA kulingana na imani hiyo yao namba 2. Imani ya SDA namba 2. Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho, si ndio?
Ndio.
Kuna andiko kama hilo kwa Biblia?
Si ni hiyo umoja tumesema.
Hapo itasema umoja, inasema Mungu mmoja, haijasema umoja, imesema there is one God. Ndio naona ukimalizia hapo anasema God is, sio God are. Hebu malizia usikie. Kwa Kiswahili ukiona is ni one, ukiona are wako na umoja. Soma tusikie.
Inasema
Ndio. There is.
God is. Inasema there is one God, Father, Son and Holy Spirit, a unity of three co-eternal persons.
Ndio.
God is.
God are ama God is.
God is
Na wamesema ni wangapi hapo?
Father, Son and Holy Spirit.
Na wanasema is, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo hao watatu ndio Mungu Mpe maiki.
Moja.
Kuna andiko kama hiyo kwa Biblia?
Sijaiona.
Mpe huyo maiki. 8:9 8 wa kitabu cha Wakorintho wa kwanza 8:6.
Inasema 8:6 wa Korintho wa kwanza.
Inasemaje? Imani hiyo ya SDA imeingia kwa SDA na mwaka wa 1981. Ni kuingizwa, imeingizwa ni ya Katoliki. Soma tusikie.
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Ndio. Mpe maiki. Sasa Mungu ni mmoja wa Biblia, anaitwaje?
Baba.
Na wa SDA saa hii. Baba, Mwana na Roho wanafanana? Wanafanana. Si wa SDA ni Baba, Mwana, Roho, si ndio? Maiki ni yako, kwani umeshangaa?
Lakini kuuliza tu, wakati watu wanapatizwa, ambaye tunaamini kuwa kuna ubatizo.
Uliza tu.
Mtu anapatizwa kwa jina la
Kubatizwa hakuna kubatizwa kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, hakuna.
Nasema mtu anapatizwa kwa
Ni jina la Baba, Mwana na Roho. Si Mungu mmoja.
Na ndo imesema hapa tu.
Hapo katika Mathayo 28 inasema ukabatize watu kwa jina la Baba, Mwana na Roho.
Mwana na Roho.
Imesema ndiye Mungu mmoja? Ama imesema wakabatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho? Imesema ni Mungu mmoja?
Lakini tunaweza watenganisha aje? Kwa sababu amesema hawa wote wawe umoja. Si ni umoja tulisema, tukasema sio mmoja.
Umoja Umoja nimekuwepea mfano mzuri.
Wanafunzi wa Yesu 12 walikuwa na
Umoja?
Walikuwa mwanafunzi mmoja?
Hapana.
Walikuwa wangapi?
12.
Wakiwa na Lakini SDA wanasema Mungu ni Baba, Mwana, Roho.
Umoja. Mmoja.
Si ndio?
Vipi siko kwa Biblia?
SDA imesema kwa Biblia hakuna, toa. Mungu mmoja ni Baba, Mwana, Roho, toa. Toa. Mtu mwenye anatoa hiyo atoe saa hii. Wacha ni kulalamika huko, kulalamika itakusaidia kitu. Sasa ndugu yangu, wacha nikwambie. Kwa sababu hebu rudini nyuma tafadhali. Rudini nyuma. Mimi nataka nikusaidie kitu. Utawahi sahau maisha yako yote. Hebu nimilikie hapa. Mimi kwa sababu wewe ni wa SDA, wengine wanaweza kosa kuelewa kwa haraka. Kuna kitu inaitwa 3 angels message. Si unajua?
Yes.
Mjumbe wa kwanza anasemaje? Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake inakuja.
Kuja
Msujudieni yeye aliyeziumba mbingu na nchi na chemichemi ya bahari.
ya bahari.
Kwa hivyo watu ili wahubiriwe message ya kwanza lazima wamwabudu Mungu wa kweli.
Wa kweli.
Sasa wakati wa Elia alipotumwa na Mungu Israeli, Israeli ilikuwa imemwacha Mungu wa kweli.
Wa kweli.
Walikuwa wamepotoshwa na nani? Na Ahabu na Jezebeli.
Jezebel.
Ahabu na Jezebeli walikuwa na Mungu anaitwaje?
Baal.
Baal. Walikuwa na manabii wangapi walikuwa wanakula kwenye meza ya Jezebel?
Ni wengi.
850. Manabii 850 walikuwa wanaabudu Mungu wa uongo chini ya nani?
Uongo.
Ya Ahabu na Jezebeli.
Jezebel.
Sasa leo Jezebeli wa leo ni nani? Unaona hii? Samahani. Iweke hivi, iweke hivi hapa. Nataka tu huyu mwanamke tu. Hii ni Ufunuo 17. Sawa sawa.
Ndio.
Hii ni kanisa Katoliki hii.
Ya.
Ni muda sina naye ya kukupea kwa mtazamaji, lakini kwa sababu wewe inawezekana una habari, nataka nikueleze kwa haraka.
Najua.
Hii ni kanisa na hii ni serikali.
Ya.
Kwa hivyo serikali imeungana Sasa huyu serikali hii, huyu mnyama anaitwa Ahabu wa leo.
Kanisa.
Sawa sawa. Alafu huyu anaitwa Jezebeli wa leo.
Wa leo.
Kwa hivyo kuna combination ya serikali na di. Swali sasa, Mungu wa hapa anaitwaje? Leo kuna kitu naitwa, hapana, hapa kuna baba na baba. Kuna kitu naitwa WCC. Unajua WCC? Umoja wa Makanisa Dunia.
Duniani.
Umoja wa Makanisa Duniani. Ili uingie kuwa mmoja katika ushirika huo, unatakikana kwanza kuamini utatu. Ndio kitu ya kwanza. Huwezi kuingia kwa umoja wa makanisa duniani bila kuamini utatu. Sawa sawa?
Kweli.
Kwa hivyo duniani Ahabu leo si ni serikali ya dunia?
Ndio.
Na kanisa Katoliki si ni Jezebeli?
Ndio.
Na sasa unaingia kwao ukiamini utatu. Sasa utatu itakuwaje fundisho la Mungu wa kweli wakati linaaminiwa Babeli? Inawezekana? Haiwezekani. Sasa inakuwaje SDA leo wanaabudu Mungu mmoja na Babeli? Inawezekana? Kwa hivyo ina maana ya kwamba SDA kama Israeli wa sasa amemwacha Mungu wa kweli akaenda kwa Baali. Kwa hivyo lazima Mungu leo ainue wajumbe walio na roho ya Eli kuambia watu wa Mungu watoke wapi?
Ele.
Babeli. Na Babeli lazima watu watoke kwa kuamini Mungu wa uongo.
Uongo.
Hivyo tu simple. Toka hapo. Mimi nimekuwa hapo na mimi nimesomwa dunia mzima. Si kuna kitu inaandikwa inaitwa habari za nchi za habari. Stories za nchi habari, si ndio?
Mission reading.
Mission reading. Mimi nimeandikwa nikasomwa dunia mzima. Mission reading. Hata andika tu, ukienda kwa Google andike Francis Dasha Katiba. Utaniona kwa wall ya president wa SDA worldwide. Utaniona hapo. Na wakieleza kazi yangu, sawa sawa. Lakini nilipojua ya kwamba Mungu ambaye leo anaabudiwa kwa SDA ametolewa Babeli, nilitoka mchana waziwazi. Ingawa nilijaribu kutafuta viongozi kuwaeleza, lakini hakuna kiongozi hata mmoja aliweza kujibu kile niliuliza mpaka wa leo. Ni kunitusi na kunikejeli. Sasa wewe unaona ufanyeje?
Hayo tutaongea mtumishi.
Tutaongea eh? Mungu akujalie. Kuna mwingine mwenye swali? Haya, rudisha taa huko kando. Ama mngetaka niwafundishe hii? Mko tayari nifundishe hii? Kwa hivyo mtulie tu nifundishe. Ah, basi.
Kuna mwenye alikuwa na swali wa mwisho.
Kuna mwenye na swali eh?
Ndio.
Haya, mpe maiki. Na nani yako hapa kwa taa? Milika yule sasa.
Habari yako?
Mzuri.
Naitwa Dasha, wewe?
Erastus.
Lastas. Swali yako?
Kuna venye ulisema ati Mungu anachua kila mwezi kuna siku 30.
Ndio.
Sasa ndio ni kwamba naomba unifafanulie kidogo nielewe.
Ulikuwa unataka nikufafanulie hiyo?
Yes.
Hebu tuende kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo. Hebu angalia 7. Ni 7 7 8. Hebu angalia inasemaje?
Na katika wanyama walio safi. Ama tuanze 9.
Hebu anza 9.
Wakaingia katika safina alimo Nuhu wawili wawili.
Ndio.
Ikawa baada ya siku hizo 7, maji ya gharika yakawa juu ya nchi.
Ndio.
Katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu, mwezi wa pili, siku ya 17 ya mwezi, siku ile chemichemi zote za vilindi vikuu.
Ndio. Ndio. Kuna kitu hapo imesema nini? Hebu rudia. Maji yakawa.
Maji yakawa juu ya nchi.
Hebu soma ile 11.
Katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu.
Sasa hapo nataka tufanye kitu inaitwa mathematics ya Biblia ndio uweze kujua mwezi una miaka una siku ngapi. Sawa sawa. Sasa tunaambiwa soma tusikie.
Katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu, mwezi wa pili, siku ya 17 ya mwezi, siku ile chemichemi zote za vilindi vikuu zilipovunjika kwa nguvu, madirisha ya mbinguni yakafunguka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mvua ikanyesha juu ya nchi siku 40 mchana na usiku.
Ndio.
Siku ile ile.
Kuna kitu nataka hapo. Hebu rudia tena.
Katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu,
Siku ya ngapi?
Mwaka wa 600.
Ndio.
Mwezi wa pili,
Mwezi wa pili,
siku ya 17 ya mwezi.
Kwa hivyo mvua imeanza kunyesha mwezi wa pili tarehe 17, si ndio?
Ndio.
Alafu sasa Luka Mwanzo 8 mstari wa 4.
8:4.
Ndio.
Mwezi wa saba, siku ya 17 ya mwezi, safina ikatua juu ya mlima ya Ararati.
Ndio. Ndio.
Maji yakapunguka punguka hata mwezi wa 10.
Ndio.
Mwezi wa 10 siku ya kwanza ya mwezi, vilele vya milima vikaonekana.
Mwezi wa saba siku ya 10 na ngapi?
Ikawa mwaka wa 601.
Mwezi wa saba mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Mwezi wa Siku ya ngapi?
7. 17.
Haya, mwezi wa saba. Mwezi wa saba Siku ya 17.
siku ya 17. 7.
Na ilianza kunyesha lini?
Mwezi wa pili.
Kwa hivyo unaona imenyesha miezi ngapi?
5.
Si ni miezi 5?
Ndio.
Sasa hiyo miezi 5 hapo kuna mahali imesema hizo siku zote ni 150.
Ndio.
Naomba unitafutie hapo. Zote zinahesabiwa zikiwa zote 150. Yeah?
Maji inasema
Mwezi aya ngapi?
Mwanzo 7:24.
Soma.
Maji yakapata nguvu juu ya nchi.
Ndio.
Siku 150.
Kwa hivyo sasa ni hesabu tunafanya ndio tupate ya kwamba mwezi uko na siku ngapi. Sawa sawa?
Ndio.
Tumepata mvua imeanza kunyesha mwezi wa pili tarehe 17.
siku ya 17
Ikaisha mwezi wa saba tarehe 17. Kwa hivyo ni miezi ngapi?
5.
Na amesema siku zote ni ngapi?
150.
150.
Ndio.
Kwa hivyo 150 Divide by by 5.
is equals to 5. is equals to Is equals to 5.
Yeah?
Is equals to 150 days.
Kamau.
5 months is equals to 150 days.
Hapo inasema miezi mitano ni siku 150.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo siku 150 tuna divide na ngapi?
5.
Tunapata ngapi hapo mwisho?
30.
Kwa hivyo hiyo miezi mitano kila mwezi ulikuwa na siku ngapi?
30.
Umeelewa? Umeelewa?
Hapo nimepepa.
Asante, Mungu akubariki.
Kuna swali lingine?
Uliza.
Nimekuja late kidogo nikapata. Hapa kuna wengine ambao wachaokoka kama hawajamjua Mungu. Sasa si ungewaeleza wewe ni nani na utapatikana wapi, wengine tukujue.
Ni swali mzuri eh? Sasa sisi tunaitwa Waadventista wa Sabato wana matengenezo. Kwa nini tunaitwa wana matengenezo? Tumejitokeza kutengeneza kile ambacho kimeharibiwa. Ndio unaona tunasema kanisa hili limekosea hapa, dini hii limekosea hapa. Sasa hapa Kisii, mahali ambapo tunakusanyika siku ya Sabato, tunakusanyika hapo daraja mbili, na ningeomba mtumishi, Uje ueleze vizuri mahali mnakutana vizuri, mahali watu wanaweza kuelewa kwa haraka.
Vile mtumishi amesema, kila Sabato tunakutanika hapo daraja mbili kwa zile container za COVID. Ukifika tu kwa hapo kwa container za COVID ndani tunakusanyikaga hapo, utasikia sauti ya mahubiri kila Sabato. Nadhani container unaona sokoni
Tiga mbatebi iga abaminto, ase togotoka daraja maate aria, ase chinyomba chiria chicontainer chiria chibekire are ase chiombe chikoniwa, aria noo tokobera, kera esabato, noo tokobera aria noo togochifundisha. Kwa hivyo buna mwaigure omwalimu agoteba, intwe mbari tokoirania abanto ase emisingi ya ebuku, imani ya ekeene eria egotoka ase ebuku. Buna ebuku egoteba eki naki tokobwatia, iga ebi nabio togokora, amarandi naro ayio tokorandi worldwide, kera ase. Asante.
Haya, sasa kabla sijaenda kuingia hapa kufundisha, kuna kitu moja nataka tuelewane hivi. Tuko na siku chache hapa Kisii, maana mkutano wetu, safari yetu inaelekea Kitale, na tungeanza jana, lakini kawa mvua ilinyesha. Sasa tukawa tumezunguka leo kwa municipal, tukapewa nafasi nyingine iko pale mbele mahali kuna miti na kuna mahali wanaweka mchanga, kuna kakiwanja kako hapo. Hapo Lamu opposite hapo. Kuna hospitali iko hapo opposite hapo. Nafikiri ni mochari, niliona magari ya mochari hapo. Hapo opposite. Sasa kesho saa 5. Hapo saa 5 tutaanza hapo. Lakini tulikuwa tunasema kama Mungu atazuia mvua kiasi hichi amezuia leo, tunaweza kuwa tunafanya hapo mchana, alafu tunakuja hapa jioni. Kitu kingine ambacho tungetaka iwe jioni ni hivi, badala ya kutumia hii tuweke projector ili kila kitu nikisema natolea ushahidi. Natolea ushahidi. Sasa kile ambacho tutafanya tutasaidiana namna ambavyo sijui tutaongea na huyu mtu wako hapa ama tutafanyaje ndio tupate mahali tunaweka kitambaa vizuri. Si ndio? Ni watu wangapi wanakubaliana tufanye hivyo? Sawa. Alafu tukubaliane hii ya kwamba chochote ambacho kinaendelea kwa mkutano huu kiwe na ushahidi kwa Biblia. Chochote ambaye hakina ushahidi tukiepuke na tukikatae. Ni sawa sawa? Haya basi, milika hapa nichukue muda kidogo kueleza. Sasa Mungu ana njia zake za kueleza watu ukweli. Kila kizazi Mungu anawapa ujumbe wao. Kwa hivyo leo kuna ujumbe ambao utaokoa watu duniani. Kama vile Mungu alipea Nuhu ujumbe ajenge safina, ni hivyo bado Mungu amepeana ujumbe leo wa ukweli wa kuokoa watu. Si kwamba wakati wa Nuhu hakukuwa na wajumbe waliodanganya watu. Walidanganya watu, watu wakaingia watu 7 kwenye safina aliyojenga Nuhu. Hata sasa watu wengi wameenda kwa watu wasio na ujumbe wakadanganyika. Lakini kuna ujumbe ambao Mungu amewapea wajumbe wa siku ya leo. Ujumbe huo Mungu ametumia mfano wa malaika watatu. Unapatikana wapi? Ufunuo 14 6, 7 na 8, Revelation.
Alafu hawa watu msonge hivi kidogo wa nyuma waone.
Sasa tukae na mpango. Sijui hata mimi nikuje nikae hapa ndio msifuate sana. Sasa unaona hapo tunasoma, sasa tuko hapo, tunaenda kwa taratibu. Tutumie hata kama ni 1 hour. Alafu na ningetaka pia tena sana kwa sababu huyu mchoi huyu ana ujumbe wa kipekee tena sana kwenu. Ni muda inashindikana tutaigawa aje. Tungetaka pia na yeye apate muda wake wa kuzungumza na nyinyi kwa sababu pia na yeye ana ujumbe unaohusiana na afya. Sasa tutapangana. Sasa Ufunuo 14:6, 7 na 8 na 9. Soma tusikie.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu.
Ndio.
Mwenye injili ya milele. Ahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Umesikia point ambayo tumesoma hapo? Malaika wa kwanza ana injili ya milele awahubiri. Sasa si ati ya kwamba kuna malaika atakuja na mabawa na masipika ahubiri. Malaika Mungu anatumia mfano wa wajumbe walio na ujumbe. Wajumbe ambao wana ujumbe, lazima ujumbe wao wa kwanza uwe everlasting gospel, ujumbe wa milele. Wakihubiri nini?
Inasema, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa hukumu yake imekuja.
Ndio. Ndio. Kwa nini?
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Ndio. Kwa hivyo ujumbe wa kwanza lazima watu warudishwe kwa ibada ya Mungu wa kweli. Watu wamrudie Mungu wa kweli na warudi kwa ibada yake. Hiyo ndio message ya kwanza. Ukiona mtu anahubiri na hawahubiri watu kurudi kwa ibada ya Mungu wa kweli, mahubiri yake ni uongo mtupu. Hata kama anawaambia anafanya miujiza gani, ni uongo tu. Alafu malaika wa pili ndio
Inasema, na mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli.
akisemaje? Kitu kingine watu wanafaa kuambiwa Babeli imeanguka, watu watoke Babeli waokoe nafsi zao. Babeli imeanguka.
Mwingine malaika wa tatu inasema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulionyesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya usherati wake.
Hapo kwa Babeli ndio. Ndio. Mji ule ulio mkubwa nini? Kwa hivyo mataifa yote yamelewa na mvinyo wa Babeli. Kenya ni mlevi, Tanzania ni mlevi, kwa sababu wamekunywa mvinyo wa Babeli. Haya, twende malaika watatu.
Na mwingine malaika wa tatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake,
Ndio. Mtu yoyote atamsujudu huyo mnyama na sanamu yake.
na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa kuchanganywa na maji.
Twende. Pasipo. Kwa hivyo watu wote waliomsujudia mnyama na sanamu yake na wakapokea chapa yake, wote watateswa mbele ya Mungu, wote ni jehanamu. Kwa hivyo Mungu anataka watu watoke kwa mnyama, watoke Babeli na wamrudie Mungu wa kweli. Message imepangana hivyo. Kwa hivyo mnyama huyo ndiye amepeleka watu Babeli na ndio amewatoa watu kwa Mungu wa kweli. Kwa hivyo kitu ya kwanza tunafaa kuelewa mnyama huyo ni nani. Huyo mnyama huyo ni nani aliyewapeleka watu Babeli na akawatoa kwa Mungu wa kweli? Ndio Mungu arudishe watu, anawaambia rudini kwa Mungu wa kweli, tokeni Babeli na msimsujudu mnyama. Sasa mnyama lazima tujue mnyama huyu ni nani ambaye amepeleka watu Babeli. Na ili tuweze kujua lazima tuanze kitabu cha Danieli ndio tuweze kuelewa kitabu cha Ufunuo. Hiki ni kitabu cha Danieli 7. Hebu soma Danieli 7. Danieli 7 anzia mstari wa kwanza.
Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto
Ndio. Danieli aliona ndoto.
na maono ya kichwa chake kitandani mwake. Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
Akasemaje?
Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, natazama,
Ndio. Hiyo ni maono. Mungu akiwa na nabii anamfunua kwa maono kwake na anampa ndoto. Kwa hivyo Danieli katika maono Mungu akamuonyesha nini?
hizo pepo nne za mbinguni zilivuma juu kwa baharini juu, inasema kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
Zikafanyaje? Zilivuma, ndipo
Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini kwa namna mbalimbali.
wote wa kwanza naye.
Alikuwa kama simba, alikuwa na mabawa ya tai.
Sasa hujawahi kuona simba iko na mabawa na inakaa baharini? Umeiona wapi? Hakuna. Sasa kwa sababu Mungu anatumia simba iko na mabawa na imetoka baharini, Mungu anatumia nini? Nisaidie Hosea 12:10.
Inasema 12:10 Hosea, tena nimenena nao manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Inasemaje? Hosea, yeye. Nimenena hao manabii, tuende. Nimefanyaje? Kwa hivyo Mungu ametumia mifano. Kwa hivyo huu si mnyama, ni mfano Mungu ametumia. Na hii si bahari, ni mfano Mungu ametumia. Bahari inawakilisha nini? Mnyama anawakilisha nini? Kwa sababu Danieli ameona wanyama wanne. Ni muda sina wa kusoma wote. Wewe utaenda kusoma baadaye. Mnyama wa kwanza ni kama simba, na wa pili ni kama dubu, wa tatu ni kama chui, wa nne ni mnyama wa kutisha. Kwa hivyo wako wanne. Wako wanne. Na wote wametoka baharini, wote wanne. Sasa nisaidie Danieli 7 mstari wake ni wa 17.
Wanyama hao wakubwa walio wanne
Wanyama hao wakubwa walio wanne
ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
ni wafalme wanne watakayetokea duniani. Kwa hivyo bahari inawakilisha dunia. Dunia. Dunia si mchaga. Dunia ni watu, kabila, lugha na jamaa. Kwa hivyo ndani ya kabila, lugha na jamaa kutatokea watawala wanne watakaotawala dunia. Kwa hivyo Danieli akiwa hai alikuwa anatawala simba. Simba alikuwa nani? Alikuwa anatawala dunia mzima. Alikuwa anatawala nani?
Nebukadneza. Nebukadneza alikuwa anatawala utawala unaitwa Babylon. Kwa hivyo simba inawakilisha Babylon. Sasa Babylon iliishaje? Iliisha wakati mtoto wa Nebukadneza alienda akachukua vikombe vya hekalu ambavyo Nebukadneza alikuwa amechukua Jerusalem akaleta Babylon. Wakati alikunywa pombe akalewa, akaenda akaitisha vikombe hizo za hekaluni atumie kunywa pombe. Akaona kidole kimeandika Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Akaambiwa ufalme wake umeisha. Usiku huo hakulala kwa kiti, ukachukuliwa na Wamedi na Wajemi. Wamedi na Wajemi, nani alikuwa anatawala hapa? Anaitwa Dario. Hapa ndipo na Danieli aliwekwa kwenye shimo la simba. Hapa ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego waliwekwa ndani ya moto. Ndani ya moto Shadraka, Meshaki na Abednego. Danieli shimo la simba hapa. Sasa huyu naye utawala huu ulikwisha. Ukisoma Danieli 8, uliishaje? Uliisha wakati walikuja wakapigwa, wakaondolewa mamlakani na utawala unaitwa wa Kiyunani. Utawala wa Kiyunani, Greece. Utawala wa Greece ulitawaliwa na mtu anaitwa Alexander the Great, Alexander Mkuu. Baada ya utawala huu Alexander Mkuu, ukakuja utawala wa mwisho kutawala dunia, ambao utawala huo ulitawala kabla Yesu hajazaliwa na ukawa unatawala wakati Yesu amezaliwa, na utawala huu ndio ulitoa amri Yesu kusulubishwa. Yule Pilato. Pilato alikuwa ni kiongozi wa utawala wa Kirumi. Sasa hii inaitwa Babylon, Medo-Persia, Greek, alafu mtawala wa mwisho unaitwa Rome. Lakini Roma inaitwa utawala wa kutisha. Kwa nini inaitwa utawala wa kutisha? Kwa sababu ni utawala uko na nguvu na uwezo kutoka kwa shetani. Kwa hivyo dunia inafika mwisho hapa. Hakuna mwingine atatawala. Saa hii hakuna mwingine atatawala, na hakuna mfalme duniani saa hii ambaye mtategemea awape haki. Wacha hivyo mnasukuka huko kwa barabara ati haki yetu, haki yetu, hamtapata. Hata mchague hata nani, hamtapata. Kwa sababu hakuna mtu yeyote anatawala bila kupewa na huyu uwezo. Hakuna. Na mtu yeyote akichukua mamlaka akose kuinamia mnyama huyu, anaondolewa mamlakani ama anauawa kama Magufuli. Magufuli alikataa. Alipokataa walimuua na wakamweka mama ule Samia. Kesho nikija na project nitakuonyesha mama Samia wakiwa na yeye, ule kiongozi wa hapa nitakuonyesha. Hata Ruto nitakuonyesha wakiwa na yeye. Na Ruto wakisema ni Ruto anarudi, atarudi muane na atakaa tu. Msifikiri ati ni kura zenu zinaweka mtu. Hakuna kura yenu inaweka kiongozi. Nyinyi ni kama puppet tu mnasuburiwa na hizo. Dunia ishawekwa na Mungu kwa mkono na mnaisikia. Ndio huyu sasa ndiye huyu. Ndiye huyu. Msomaji, soma Ufunuo 13:1. Danieli yeye ameongelea wanyama wanne, lakini Yohana ambaye ameandika kitabu cha Ufunuo anaongelea huyu, sababu ni ufunuo na ni utawala wa mwisho. Ndiye huyu na ndiye huyu. Unaona? Sasa huyu anapatikana Ufunuo 13 mstari wa 11. Huyu anaitwa United States of America. Hii ni Marekani. Marekani inatumia uwezo wa huu. Ndio naona Marekani inaitwa super power, si kwa nguvu zake. Marekani inatumia nguvu za NATO. NATO ni Ulaya, Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa, mtu wao wa mkono ambaye anabeba silaha ni Marekani, United States of America. Hakuna nchi duniani inaweza piga Marekani, hakuna. Marekani ikisema ngwe saa hii hakuna vita inaendelea duniani yenye haijakubaliwa na huyu. Hakuna. Anaenda anatengeneza vita inaanza, alafu anakuja anajifanya mpatanishi. Unaona? Unaona vita ya Kongo? Vita ya Kongo alianzisha yeye na akaleta dini yake hapo Kongo, ndiye anatawala na hii Tanzania. Hiyo yote. Sasa sitaki kuongea siasa sana. Sasa ziko hivi. Ziko hivi. 1, 2, wako wawili. Watatu ni nani? The devil himself. Sasa acha nikuonyeshe vile shetani anafanya kazi saa hii. Msomaji, uko ngapi?
Ndio. 13:1.
Soma 16:13 kwanza.
Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
zikitoka Ndio
Hizo ndizo roho za mashetani, ishara.
zifanyazo. Sikiliza, shetani anatumia hawa wawili. Shetani akitoa mamlaka anapea huyu, huyu naye anapea huyu, dunia yote inamwabudu. Kwa hivyo kama hauko hapa, uko hapa. Sasa huyu anaitwa mnyama na huyu anaitwa nabii wa uongo. Sasa kiserikali inaitwa Europe, kiserikali inaitwa Marekani, lakini kidini inaitwa Katoliki. Alafu kidini hapa inaitwa Protestant. Tunaona manabii wote wa uongo, akina Uli, akina Ng'ang'a, wote ni Protestant wote. Sasa shetani anatumia hawa wawili. Unasikia joka. Joka ni nani? The devil himself. Ukisoma 12:9. Sasa nisomee 13:1 hadi 2.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari
Mnyama akitoka katika bahari.
mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake na vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina makufuru.
Twende. Safi.
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Alikuwa mfano wa chui, ilikuwa na miguu kama ya dubu, na alikuwa na kinywa cha simba. Angalia kidogo nikuonyeshe. Ana pembe 10 ndio hizi. Sawa? Ana mfano wa chui, ana miguu ya dubu na ana kinywa cha simba. Kwa hivyo combination ya wanyama hao wote wanne wametengeneza ibada moja. Na akakuwa kiongozi one, ndio naona inaitwa One World Order, One World Religion. Lazima ikuwe hivyo. Serikali moja na dini moja. Soma sisi tusikie sasa.
Yule joka akampa nguvu zake
Yule joka akampa huyu nguvu zake.
na kiti chake cha enzi.
Sasa shetani kiti chake cha enzi wanakaa na huyu. Lakini Mungu kwenye kiti chake cha enzi wanakaa na nani? Na Yesu. Unaona vile ambavyo shetani anaiga mamlaka ya Mungu. Mungu anakaa na nani? Na Yesu. Shetani wanakaa na nani? Na huyu mnyama. Sawa sawa. Kwa hiyo hakuna mtu ataenda kwa shetani bila kupita hapa. Na hakuna mtu ataenda kwa Mungu bila kupita kwa Yesu. Sawa sawa. Kwa hivyo njia ya kwenda kwa Yesu, kwa Mungu ni Yesu. Njia ya kwenda kwa shetani ni mnyama. Sasa makanisa yote yenye mnaenda yako kwa huyu. Sasa mtawachomoka aje? Makanisa hakuna Mungu anajua, Mungu anajua na ametuma wajumbe hapa. Sasa wakati wako wa kuondoka ni leo, si kesho. Vile umekaa hapo, angalia ni saa ngapi na umekaa hapa unasikiliza. Unafikiri ni watu wangapi ambao wamepita tu na madharau na wakaenda, na wewe uko tu hapo unasikiliza, kwa sababu Mungu anataka kukuokoa. Sasa sikia, msomaji, tueleze.
Inasema yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi
Ndio. Ndio. Kwa hivyo anatumia nguvu na uwezo kutoka kwa nani?
kwa joka.
Asoma mstari wa 4.
Inasema wakamsujudu yule joka
Wakamsujudu yule joka.
kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake.
Kwa hivyo watu leo wanamsujudu nani?
Joka uwezo wake.
Kwa sababu amempa mnyama nini? Uwezo wake. Swali niwaulize, kuna president yoyote duniani, awe kwa Wahindi, awe kwa Waislamu, ambaye kwa ofisi Jumapili anafungua ofisi?
Hakuna.
Nataka uende ufanye research. Iwe ni Maka, mahali Uislamu umezaliwa, hakuna rais ako kwa ofisi ambapo Sunday utampata kwa ofisi. Hakuna. Kwa sababu ameambiwa na huyu Sunday funga, kwa sababu Sunday is our mark of authority. Unasikia? Nguvu zote za Roma zinaonyeshwa na Jumapili.
Jumapili.
Jumapili. Na serikali zote, wafalme wote wa nchi wako chini yake. Hakuna mfalme ambaye ni wa nchi ambaye hako chini ya huyu. Ukikataa kuwa chini ya huyu anakuua, kama Gaddafi. Gaddafi alileta kiburi, akasema oh, sisi tutakaa hapa Afrika kwe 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 kwe, chwa, akauawa. Saa hizi sasa wanawiba mwingine, wanamtafuta mwingine hapa anaitwa Traore. Wanamuinda. Sawa eh? Sasa Biblia inasema katika mstari wa 4, soma tusikie.
Inasema wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu?
Ndio. Wakisemaje? Ni nani afananaye na mnyama huyu?
Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
Na hakuna mtu anaweza kufanya vita naye. Hakuna duniani, hakuna mtu anaweza kupigana naye. Tunaona katika kitabu cha Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 7 inasema Yesu peke yake ndiye atakuja kumuua huyu.
Sasa saa hii mkisema haki yetu, mnaomba huyu haki na anapewa na shetani. Shetani atawapea haki. Sema sema ati sisi tuko tayari kuandamana tuende kule Ikulu, utapigwa risasi. Watu wengi watabaki wakienda kukuzika. Wacha nikuambie, saa hii watu wote ambao ni wa imani wanaishi katika imani, wanakula katika imani. Hata uchumi yende juu namna gani, hakuna mtu wa Mungu atalala njaa. Watakula na wakunywe na wakae, lakini hawatategemea Ruto. Kama wewe unategemea Ruto, una shida badaa. Hata hakuja Matiang'i, useme ako hapa Kisii, Matiang'i wetu, Matiang'i wetu. Wacha ingia hapo tena mwanze haki yetu tena hapa hapa tu. Si unajua kule Kikuyuni walikuwa wanasema tugokira tene, tugokira, tugokira tene, tugokira tene, tugathure Ruto.
Tuthure Ruto.
Sasa tena wameanza kuimba wimbo mwingine ati one time, one time. Wale wale waliimba tugokira tene ndio wanasema one time tena. Wanasema ametugeuka sasa tena. Hawa watu hawawezi kuwa wenye haki, maana shetani ndiye kiongozi wao. Sijui kama mnanielewa. Haiwezekani. Kwa hivyo kweli ati kuandamana hapo tuna haki mnatafuta, Biblia ishasema huyu hakuna awezaye kupigana naye, ni wewe ujipange uingie kwa ufalme unaokuja, ambaye atakaye tawala ni mwenye haki na ni Yesu. Lakini huyu atawaua, atawatesa na atawatumikisha kwa ukali. Kila siku wanaamua mbinu ya kuwatawala, wanawahesabu, wanajua mko wangapi, wanasema hawa watu wamezaana sana, sasa tutawauaje? Wanasema watu wa wazee wote wa miaka 60 tuwatengenezee chajo. Wazee wale wa miaka 60 wanaenda, tumeenda kuchajwa, tumeenda kuchajwa. Mkikaa na hao wiki mbili, huyu anakufa, huyu anakufa, mnaanza kuwazika wote, kuwazika. Sasa wamewaambia ati sasa unajua sasa tunataka tudunge ng'ombe yenu, tuidunge, tudunge busi.
Songa hivi.
Wakati watadunga, ukisikia nyama mahali inauzwa unaenda kama ndege. Ukisikia mahali panauzwa maziwa unaenda kama risasi. Kwa sababu wameshajua watu wengi wanatumia nyama na wanatumia maziwa, watawapata hapo. Sasa Yesu akasema, oh, wakati atakapokaribia kurudi, huyu jamaa atakuwa amebadilisha dunia, inakuwa Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora kulikuwa nini? Sodoma na Gomora walikuwa watu ambao ni wanaume kwa wanaume wanaoana. Sasa kesho tukija na project nitakuonyesha vile huyu mnyama amewasababisha wanaume kwa wanawake, mwanaume kwa mwanaume anafunganishwa doa kwa kanisa, mwanamke kwa mwanamke wanafunganishwa doa kwa kanisa. Saa hii ukisikia hapa Kisii, we unajua hata tulisikia corona. Corona iko wapi? China. Huko China kuna ugonjwa wa corona, tulikuwa tunasikia hivyo. Uhuru na ndiye alikuwa kwa kiti, akangojea corona ije mpaka ingie Kenya. Alafu akasema nimefuga ndege, nimefuga meli. Sasa ulikosaje kuvuka kabla iingie, ukavuka wakati imeingia? Sasa unatusaidia nini? Ni kwa sababu ilikuwa lazima iingie katika nchi ndio waweke sheria yao. Na wale walikataa sheria ya corona, ni pea rais mmoja aliyekataa sheria ya corona ako hai, pea mmoja tu. Wote chini wameshazikwa. Wote chini. Sasa watakuja, watatengeneza mafuta, watengeneze sabuni, waite majina mazuri mazuri, maandazi ama waite majina yenye wataita, alafu wafuke vizuri na karatasi kazuri ina meremeta. Unajua mkienda kule kwa supermarket, nyinyi mnaangalia tu vitu tumefugwa mzuri, vile kamefugwa mzuri na vile kanaitwa jina mzuri, utaki kujua ni kawapi. Wewe unakanunua, unajifanya wewe ndiye tajiri, hata kakiuzwa bei kali unakanunua. Mtaoga na sabuni hizo, mjipake mafuta hizo. Hapa Kisii muda inakuja, harusi za wanaume na wanaume zitajaa vile hujawahi ona.
Na wacha nikwambie, enda ukafanya research saa hii. Shule za watoto wasichana, kuna watu wanaitwa lesbian. Wasichana kwa wasichana saa hii wanaoana kabisa. Vijana kwa vijana wanaoana kabisa. Enda ufanye research yako. Unafikiri imetoka wapi? Sabuni, mafuta hizo. Hawa watu hawa usicheze nao, wanatumia kila mbinu ya kuwatawala na kuwaangamiza ili tu muabudu shetani. Sasa watu ambao watabaki pande ya Mungu lazima watahepa mnyama huyu kwa njia yoyote ile, iwe ni shule, iwe ni hospitali. Kwa mfano nikuulize saa hii, kuna njia ngapi za kupona saa hii hapa? Si kuna kansa, si kuna ugonjwa wa sukari, si kuna ugonjwa wa presha? Niambieni, katika magonjwa hayo nimetaja, ni hospitali gani iko na dawa ya kutibu? Unaenda kwa hiyo hospitali wanakupa dawa utakunywa mpaka ukufe. Yaani dawa za kukuahirishia, badala ukufe leo wanakuahirishia ukufe kesho. Sasa ikifika ukufe kesho wanakuambia meza ukufe hiyo kesho nyingine. Hivyo hivyo wanakuahirishia. Unaenda ukikufaga. Mungu yeye anaongelea kupona. Kupona. Sasa huyu Collins wakati atakuja kuambia habari ya kupona, ndio mtajua elimu ambaye Collins yako naye inafaa kuchagaza ulimwengu. Kwa sababu ulimwengu elimu hiyo huna. Huyu sasa huyu ana kitu inaitwa WHO. WHO ni mahali popote dawa yoyote inawatibu inatoka kwake, ni ametengeneza. Unaona fikiri ako na matunda, anaenda kutengeneza dawa ya matunda ama ya miti shamba, anatafuta matawi, anatafuta, anatengeneza dawa zake na kemikali.
Kemikali
Kwa hivyo anajua ya kwamba kwanza, kitu ya kwanza anatengeneza profit, kwa sababu anataka utajiri. Kitu ya kwanza hawezi taka upone, anataka uwe customer yake kila siku, ukuwe customer yake. Wewe unafikiri ukipona utaenda kununua kesho? Si anataka tu anakupea, unapona leo, wiki mbili unarudi, niuzie mara moja. Una meza, unakaa. Anakutengeneza ukiwa unakuwa customer. Sasa saa hii ukiumwa na kichwa, kichwa ikuume, pengine hujakunywa maji, kichwa ikakuuma. Ukaenda pale kwa chemist, ukasema jamani, mimi naumwa na kichwa. Unafikiri chemist watakupea maji ukunywe? Si shida yako kichwa inakuuma kwa sababu ya kuumwa, ya kukosa kunywa maji. Lakini chemist wakikupea, watakupea nini?
mara moja
Inaitwa painkiller. Painkiller ni kupona, umepona ama wameua pain. Kwa hivyo ugonjwa bado ugali ndani. Sasa watu wengi leo wako kwa mahospitali wanapewa painkiller, lakini magonjwa yako da.
ndani.
Ndio naona sasa tukienda tufungue makaburi, huyu alikufa kwa nini? Sijui corona. Huyu alikufa kwa nini? Sijui kansa. Huyu alikufa kwa nini? Sijui ugonjwa wa sukari. Kwa nini hizo ugonjwa wa sukari hazikutibiwa zikapona? Kwa sababu Mungu anasema tufikishe miaka 70 au 80. Kwa hivyo mtu aliyekufa kwa kansa akiwa na miaka 50, Mungu hayuko hapo. Hayuko hapo. Na ndio naona saa hii kuna watu ambao watatoka kwa kaburi, watapata kesi yenye hawakufikiri ya mada, walijiua wao. Walijiua wao. Hakuna mtu. Unajua kuna watu wanadhani ati kujiua ni tu ni kwenda kujitia kitanzi. Kitanzi yenye watu wanajitia ni kile wanameza ndani yao. Sasa wewe huyu anajua ya kwamba anataka kuue. Anakuambia sasa wewe enda ununue sijui nini pale, nini pale, nini pale, nini pale. Hizo vitu ambaye amekuuzia pale, ameondoa chochote kinaweza kukusaidia ndani. Akakuwekea kile ambacho utameza kitengeneze ugonjwa ima kwa miaka 3 au kwa miaka 10 ama kwa miaka 20. Miaka 20 ijayo wewe ni mwadhiriwa wa kansa. Miaka inayokuja na hapo 20 wewe ni mwadhiriwa wa ugonjwa wa sukari. Ugonjwa wa sukari hana dawa. Wewe ukiona hapa hana dawa, ametengeneza mwingine hapa, anasema pepo ya kansa itoke katika jina la Yesu. Hakuna mtu anapona kansa kwa uori. Ati pepo ya kansa kwa ng'ang'a. Pepo ya kansa, pepo ya kansa itoke. Pepo ya kansa gani wakati wewe wamekulisha miaka 20? Inaitwa lifestyle disease. Ina maana ya kwamba umeitengeneza wewe mwenyewe. Sasa huyu anakupa dawa za kukutengenezea magonjwa, unakimbia kwa huyu. Si huyu anaitwa nabii wa uongo?
Nabii wa uongo si ako na miujiza ya uongo? Wanaweza kusema ati Mama Rosa amefufuka. Mama Rosa, Mama Rosa hajafufuka. Wamedanganya Mama Rosa wamtumie yeye watajirike. Tunaona saa hii wanaandika kwa nyumba zao za ibada, kuja ukitegemea miujiza. Sasa nyumba zao za ibada ni kama kwa waganga. Ni kama kwa waganga. Wale wako huko ndani hawajaenda kuokoka. Hapana. Wameenda kufanyaje? Mimi nilikuwa sina kazi, nikapata mbegu ya 2000 nikapata kazi. Mimi nilikuwa sijui naumwa na wapi, nikatoa mbegu sijui nikapona wapi. Na hakuna mtu amepona. Si ngoja nitakuonyesha kesho hapa, kwa maana niko nazo kwa video. Kwa video niko nazo. Zenye wanadanganya kabisa, uone nitakuonyesha. Akiongea vitu za uongo. Sasa kwa sababu nataka ndio kesho ukuje, mimi nataka nimpe huyu Collins kidogo. Kwanza tukae hapa kwanza kwa afya. Maana hata kama hutaenda mbinguni wewe lea watoto umalize. Hata kama hutaenda mbinguni wewe lea watoto umalize. Kwa hivyo kitu ya kwanza Mungu anataka uwe na afya njema, alafu uwe na afya njema ya kiroho. Kwa hiyo tunatakikana kukufundisha afya njema ya kimwili, alafu tukufundishe ya kiroho. Collins, karibu. Kwanza uwaeleze na msichomoke hapo hapa. Huyu jamaa ile elimu wako naye, mimi hata namwambia afungue shule agawie watu. Karibu. Msikize kwa muda.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bana banyasaye buya more. Najua kidogo maanake nina marafiki wa Kisii. Asante. Ukweli ni kwamba mwalimu amekwisha kueleza jinsi Rumi ya kipapa inavyohakikisha kwamba kila mtu ako ndani yake. Kila mtu amedanganyika. Kwa mfano, msomaji anisomea andiko moja, nieleze kitu kidogo, na nadhani kwamba kesho tutachimba chini na ndani zaidi. Msomaji, nisomee kitabu cha Yeremia 46:11. Mwalimu ambaye ametangulia. Kwa mfano, watu wengi siku hizi wanakuwa na ugonjwa wa kiungulia. Wanasikia kama wanawashwa. Umesikia tu mtu akisema ako na acid? Umesikia mtu anasema ako na acid? Wengine wamesema wako na ulcers, vidonda za tumbo. Wengine wanaambiwa wako na H. pylori. Lakini unapoambiwa kwamba uko na huu ugonjwa, wengi hata wenye wako hapa kama kunaye anaendewa omeprazole, anakunywa inatulia. Wiki ngapi? Miezi ngapi? Inakuwa ni siku chache. Baada ya hapo shinde inarudi tena. Kwa hivyo kila siku utakuwa unaenda hospitali ama unaenda chemist kununua dawa. Kama umekuwa na H. pylori, of which nitakueleza H. pylori hata si ugonjwa wa ajabu, hata mimi niko nayo, kila mtu ako hapa ako nayo. Lakini kunao inaumiza na kunao yumi, tutaulizana kwa nini? Ni kwa sababu mfumo huu hautibu ugonjwa wowote, unachotibu ni signs and symptoms. Nitakuja kueleza. Soma hilo andiko, nipeane mfano.
Panda uende Gileadi,
Watu wa Kisii, watu wa Kisii, ninaposema watu wa Kisii, kama kuna watu wamebarikiwa hii Kenya ni wa Kisii. Maanake wa Kisii ni miongoni mwa watu wa kwanza waliopokea ujumbe wa Adventista wa Sabato, wakaambiwa jinsi ya kukula vizuri, jinsi ya kuishi vizuri. Mpaka saa hizi nikiwa hapa, kuna madaktari najua wa Kisii ambao nimejifunza hekima labda kipande kimoja kutokana na wao. Wametumia vyakula vya kienyeji, wanatumia mboga za kienyeji. Nitawapea mifano. Unajua nitakuja kuwapea, lakini soma hilo andiko inasema, panda uende Gileadi ukatoe zeri, ewe
ukatoe Zeri, binti bikira wa Misri. Unatumia madawa nyingi bure tu, unatumia dawa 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 nyingi bure tu, hupati kupona kamwe.
Rudia, za presha, za sukari, za H. pylori, za asma, za ulcers. Maliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Kisii kuna mtu alianzia kutumia dawa za pressure 2013, 2015, 2020 na mpaka leo anatumia, amepona.
Anatumia,
Sasa basi mbona ziitwe dawa na upo?
Uponi.
Mbona ziitwe dawa na uponi? Ni kwa sababu katika Biblia Yeremia akitabiri wakati wa mwisho anasema kwamba siku za mwisho watu watakuwa wanatumia dawa, lakini si dawa za kuponyesha.
Kama vile mwalimu ametangulia, ni dawa za kuahirisha kufa. Nitapeana mfano. Msomaji, Yeremia 30 mstari wa 13, hiyo ndio ya mwisho, ndio nieleze watu.
Ndio.
Ugonjwa wa pressure unaweza ukautibu hata bila kwenda kwa hospitali, kwa kitchen yako. Kwa kitchen. Soma.
Hapana mtu wa kukutetea.
Ati katika dunia tunayoishi hakuna mtu wa kukutetea.
Kukutetea.
Ikiwa ni hapa Kenya kwa mbunge, wanaenda wanataka kupitisha motion. Kuna mtu anaenda kutetea mwananchi wa kawaida? Kila mtu anajali maslahi yao. Sasa zaidi mbaya kuliko hiyo, World Health Organization. Na ukiangalia pia FDA, Food and Drug Association, wao ni malengo yao. Hebu niulize mfano. Nataka kuwapea mfano. Tukifungulia Citizen TV leo saa hizi, nadhani saa 2 na dakika ngapi? Saa 2 na dakika 13 hivi. Tukifungulia TV ya Citizen, tutaona watu ambao wamecheza wakatoka na njaa. Alafu huyo mtu anaonyeshwa aende akunywe maji lita 2, si ndio? Yeah? Hapana, labda kama signal hazishiki. Utaona mtu amepewa Coke baridi, ananyorosha, unaona huyo mtu wenyewe anasikia Coke inasaidia kama mtu amechoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakikaakaa kidogo wanakuonyesha Royco Mix. Unanielewa? Ukikaakaa kidogo wanaleta unga ya Kavagara.
Kavagara.
TV yangu mimi wakati nafungulia kama nimechoka ama nikipata watu wanaangalia ndio huwa naona. Hebu niulize, nyinyi ni Wakisii, Bwana Yesu asifiwe. Jana nilipofika, tulifika na mtumishi tukasema tunataka ugali ya kienyeji. Tukaletea ugali ya brown. Tukasema na utuletee managu. Nyinyi Wakisii ambao mnajua wale ambao wamelelewa ushago, wachana na wao wamezaliwa hapa town. Lakini hata wenye wamezaliwa town wanafaa kuwa wanajua. Hiyo ugali, hata ukiwa na ugonjwa wa sukari, ni ugali ambayo imekubalika ukule, ni ugali inapea watu nguvu, ni ugali ambayo inakusaidia kwa jinsi mbalimbali. Sitaki kuingia hapa, sitaki kuingia kwa mambo na nguvu za kiume na nini na nini. Lakini ni ugali ya kiasili, ugali iliyo nzuri na kusaidia mwanadamu.
Mwanadamu.
Kuna siku utaona ugali ya wimbi ikionyeshwa kwa TV?
Hakuna.
Kuna siku utaona Royco itaonye?
Itaonyeshwa.
Kavagara itaonye?
Itaonyeshwa.
Coke baridi itaonye?
Kabisa.
Nataka niseme hapa, hakuna kitu sumu kuliko sukari, hasa sukari ya Coca-Cola. Ndio maana kama kuna fundi yoyote wa pikipiki yako hapa, atakubaliana na mimi 100 kwa 100. Pikipiki labda imetoa zile maasidi, injini imechafuka, hawatanunua Omo, watasema nunua Sprite ama nunua soda hapo kwa fridge. Wanakuja wanaifanya fanya hivi, wanatoboa, wanaimulikia, inaosha. Kwani nimesema uongo? Nimesema uongo? Hata batri yako wakati imemwagiwa imekuwa na stains, tumia Coca-Cola kuosha. Sasa nauliza, mbona wanatuonyesha kwa TV Coca-Cola? Mbona wanatuonyesha Indomie? Mbona wanatuonyesha Kavagara? Ni kwa sababu wanatuuzia ugonjwa, ndio watuuzie Hamjanielewa chenye nasema.
Dawa.
Dunia tunayoishi wanauza ugonjwa kisha wanakuuzia Na ndio maana hakuna ambaye atakayepata kupona.
Dawa.
Maana yake ukienda kwa chemist, kama vile mwalimu amesema, kuna sababu kama nne kwa mfano za kuumwa na kichwa. Number 1, kutokunywa maji, dehydration. Number 2, sababu ya pili ni kutolala usingizi wa kutosha. Siku hizi watu wanashinda TikTok, watu wanashinda kwa social media, watu hawalali, wengine wanarauka kufanya kazi. Sababu ya tatu ni mtu akiwa na msongo wa mawazo. Sababu ya nne ni mtu akiwa mahali hapana hewa safi. Ndio maana watu wengi wanaposafiri wanasema mimi nikipanda gari huwa naanza kuumwa na mara nyingi ni kwa sababu hakuna hewa safi ya kutosha. Sasa kinachonisumbua na kile ambacho kinafaa kikusumbue ni je, ukienda kwa chemist yoyote, ukienda kwa hospitali yoyote, watakuuliza ilianza kuuma lini, uko na joto? Anakuuliza maswali unafikiria anakusaidia, lakini baada ya kumaliza hiyo anakupea ibuprofen, Brufen. Kama sio hiyo anakupea paracetamol, kama sio hiyo anakupea Panadol. Sababu ni kwamba akikwambia ni kulala ulali ya kutosha, hatapata kitu. Kwa hivyo acha nikupee mara moja, acha nikupee Panadol nilipe. Ukienda utumie Panadol miezi 3 utaanza kushikwa shinda za figo. Hiyo ni side effect. Kila dawa inayouzwa duniani iko na side effect. Ukitumia Brufen kwa muda mrefu utashikwa na stomach ulcers. Kwa hivyo tu akikuja anasema huyu wewe mzee ibuprofen anakuandikia, lakini anajiambia kwa akili yake baada ya miezi 3 hivi unafaa kuwa na shida ya ulcers, kwa hivyo utakujia kita hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema hospitali, ninaposoma hivi sijasimama tu kama daktari wa kienyeji akaokotwa kwa barabara akakuja. Nimefanya anatomy and physiology, nimefanya biochemistry, nimefanya pathophysiology of diseases, Na katika wakati ambapo unaingia hospitali hivi, unaingia shule ya kusoma udaktari, unaambiwa a patient treated and healed is a customer lost. Mgonjwa akikuja hospitali atibiwe kabisa na apone, huyo ni customer ame. Si watu wanauza vitu hapa? Ni nani ambaye angetaka kuwa na biashara ukiuzia mtu leo hata hawai kuja tena? Unataka leo ukuuzie na hata kesho akuje na kesho kutwa, na akikuja kesho anunue zaidi ya vile alinunua njaa. Wapenzi, nawaambia ukweli. Ukitaka kuthibitishana na hivi, nataka usome kitabu kinaitwa The Calcium Lie. Kimeandikwa na Dr. Robert Thompson. Alitaka kuresign kazi kwa sababu ya kutibu wagonjwa, wakaanza kuwa wagonjwa wengi wanapona haraka. Hospitali ikamuuliza, si tumekuajiri, tutatoa wapi pesa za kukulipa kama kila wakati unapotibu watu wanae? Hakuna biashara duniani yenye pesa nyingi kama biashara ya chemist. Uliza, uulize. Mimi nina marafiki wengi ambao wanaendeleza. Kwa hivyo ni mpango wa shetani hakikisha kwamba watu wanaendelea kuwa wagonjwa. Lakini msomaji, au nitaje mambo mawili mitatu.
Ndio.
Mtu yeyote ambaye ataanza kutumia dawa za pressure, mtu yeyote ataanza kutumia dawa za mpe miaka 5 ataanza kupotea na akili, inaitwa dementia.
Pressure,
Unapata mtu ameweka simu yake hapa, anasema simu yangu niliweka wapi? Anaenda bedroom, anaenda sitting room, anaenda kitchen. Baba Morara, Baba Morara, si unipigie hiyo simu yangu, nimekuja nayo, nimeketi tu hapa, lakini sijui imeenda wa. Alafu inapiga usijali Baba Morara. Kusahau sahau. Mama ako pale anauza, amepatiana change, anapewa 300, machungwa inanunuliwa ya 50, anapeana change ya 450. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu ya kukosa, inakuwa ni shinda za kiakili, kwa sababu dawa nyingi zinazopeanwa ni statin medication. Statin medication ni dawa za kulower cholesterol, na cholesterol inahitajika. The most fatty organ in the system ni akili, ubongo. Unahitaji 70% of cholesterol, lakini dawa wanazokupa ni za kumaliza hiyo cholesterol na kuinhibit the action of Q10 ambayo inakuwa katika maini yetu. Hiyo ni mfano mmoja. Mtu akishikwa na ugonjwa wa pressure leo, ukimpea miaka 6 hawezi, haiwezekani. Bora anaendea dawa hospitali bila kushika ugonjwa wa sukari. Pressure na sukari ni ndugu na dada. Na ukishikwa na ugonjwa wa sukari, magonjwa ni matatu. Ugonjwa wa kwanza macho, utaanza kuona ni kama huoni vizuri. Ugonjwa wa pili ni neuropathy, unasikia mara uchungu mgongo, mara mguu umeanza kuganda, ina affect the neurons. Ugonjwa wa tatu ni nephropathy, maini, kidneys zinakuanga hapa. Hii uchungu unasikia hapa si hata ya ovary ama wapi, inakuwa ni ya kidneys. Sasa sikia, kesho tukikuja tutaokolea kila mtu ako hapa angalau milioni 3 3. Milioni 3 si ni field mpya nikifikiria, kwa sababu kidney leo si watu wananunua kidney, ukiuziwa kwa bei ile ya masaa ya jioni ni 1.5 million. Na leo kama kuna ugonjwa ambao umeshuti Kenya ni ugonjwa wa figo. Kesho tutaona ni jinsi gani tunaweza tukatunza figo zetu, ni jinsi gani tunaweza tukasaidia familia zetu. Siku hizi kina mama wamekuwa baridi. Bwana anakuja anamuita Mama Mogaka, acha kunisumbua Mama Mogaka, anampiga te, kwa sababu kina mama wengi ambao unawaona wengi wanatumia sindano za ndepo za kupanga wanameza tembe zinaitwa sijui Femiplan za kupanga uza. Mimi nashangaa mababu wa babu zetu ama wazee ambao walitangulia walipanga uzazi aje? Mbona walikuwa na afya? Leo familia ni shinda, wanaume nao wacha kunichafua kila siku kila. Ni kwa sababu watu wameuziwa shinda, na alafu watu wakiuziwa shinda kile ambacho wanaambiwa ni tiba, sio tu. Nataka kuambia watu wa Mungu, kama tunaweza tukajifunza vitu vya asili za kujitibu, jinsi za kuepukana na madawa mengi ambayo watu wanapewa, na kuambia tutaishi maisha marefu na maisha ambayo ni ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri ambaye ametoka hapa amesema hata ukishindwa kwenda mbinguni, kaa maisha marefu ambaye hayana stress na ule watoto wa.
Lakini tunataka kukua na maisha marefu na pia kwenda mbinguni. Watu wa Mungu, nataka niwaambie vitu mingi ambavyo watu wanapewa, vitu vingi ambavyo watu wanatumia katika ulaji, katika utumiaji. Unajua wewe hata ukiona wamama ambao wanapaka hii mafuta, unajua mimi nasoma Biblia mara nyingine nashangaa, kweli Mungu alikuwa anaona? Ushaona mama amepaka chemical ama gel? Umeona wasichana wamepaka gel? Umeona wasichana wamepaka gel? Nywele zinakaa kama nywele za mto. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu ukienda kusoma kitu ambacho wanatumia kuweka kwa gel, watoto wanapojifungua, mama anapojifungua kwa hospitali, sio mtoto pekee atatoka, pia amniotic sac na amniotic fluid inatoka. Sasa sikiza mambo. Hospitali zote ziko na methods of disposal, ziko na vile wanachukua. Ukienda ufanyiwe amputation, ukatwe mguu kwa sababu ya sukari, hiyo sehemu ya mguu imebaki, wanaweza wakaenda wakaichome ama wako na vile wana dispose. Lakini si kila kiungo na si kila sehemu inachomwa, ingine ni biashara. Ndio maana wakati wa COVID-19, miongoni mwa kitu ambacho kilikuwa kwa chanjo, na ni chanjo zote, wanatumia cells of aborted fetus. Watoto wote ambao wanaabotiwa wananunuliwa, wanawekwa mahali, hizo seli zinatolewa ili chanjo ukidungwa ifanye kazi haraka. Kwa hivyo ina maana mtu akitoa mimba kuna faida kwa kampuni fulani. Sasa mtoto mama akijifungua, hiyo sac, hiyo fluid inatumika kutengenezea kina mama njele. Ndio maana hata nywele zao zinakaa kama za watoto. Na ndio maana mama kukianza kunyesha, afadhali anyeshewe kwingine, lakini kichwa anafuniki, kwa sababu akinyeshewa atanuka, atanuka, hautampenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jameni, ni katika kujifunza kweli za Biblia tutajua ni jinsi gani, ni katika kujifunza mambo na afya tutajua ni jinsi gani tunaweza tukaepuka hivi vitu ambavyo tunaona. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi watajikaza kesho wakuje tujifunze mambo mbalimbali? Asante. Kabla sijatoka, tuko na dawa za kiasili. Dawa za kiasili, kila ugonjwa nitakuwa naeleza. Pressure unaweza ukatibu na cayenne pepper. Cayenne pepper ni pilipili fulani inakuwa refu. Unaweza ukatibu na one seed garlic, ni aina ya kitunguu saumu. Ugonjwa wa pressure unaweza ukatibu na hibiscus. Ugonjwa wa pressure unaweza ukatibu na celery. Ugonjwa wa pressure, hypertension, unaweza ukatibu na kitunguu. Vitu ambavyo tunataja, vitu ambavyo vinapatikana kwa mashamba. Vitu hivi vinaweza vikatumika hivi na hivi, vile naweza kwa muda. Lakini zaidi tumetengeneza dawa ya pressure ambayo sisi wenyewe tumetengeneza kutokana kwa vitu mbalimbali, hata vile ambavyo vipatikani Kisii pekee, mahali mbalimbali Kenya na hata nchi ya Kenya, Hawthorn Berry, Jerusalem artichoke na vitu zingine kama hizo. Tunapozitengeneza, kunazo tumetengeneza zikakuwa tembe, zingine zikakuwa powder. Hiyo ni unakunywa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, pressure imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiamua ukaa kwa hospitali sawa, wewe endelea kukunywa, lakini ujue ni mpaka mai. Lakini sisi tunatengeneza dawa ambayo baada ya kutumia mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mara nyingi kama utakubali mashauri, pressure imeisha. Sio mtu mmoja, sio wawili, sio watu watatu wamesaidika. Ugonjwa wa sukari, tuna dawa za sukari. Tunakupea masharti, achana na hiki, achana na hiki, kula hivi, kula hivi, kisha tunakupea dawa. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, ikienda sana mwezi wa nne, sukari umeachana nayo. Na magonjwa mengine yote, pressure. Kuna watu siku hizi wamejawa na infection, ukienda kukojoa unasikia unawashwa, ni kwa sababu na inakuwasha leo, unaenda hospitali unafanyiwa urinalysis, kipimo, unapewa dawa, unatumia hizo dawa, wiki moja inaisha, miezi miwili, mwezi wa tatu inakushika tena, inakuwa ni unapona unarudi, unapona unarudi. Lakini tunataka tunaweza tukashauri mtu kwa kuachana na hiki na hiki na kukitumia hiki, ugonjwa huu unaisha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio maana tumekuja, japokuwa tuko leo, kesho na Jumamosi. Tunataka kwa hizo siku ambazo labda tutakuwa hapa, kukua angalau na watu 10, watu 5 wenye watataka, ambao kama tutawahi kuja tena, of which tutakuja, wanaweza wakatoa ushuhuda. Kwa sababu cha muhimu ni kwamba wacha watu wasaidiwe, wacha watu wajue ukweli, wacha watu wajue ukweli ili wakaweze kuishi maisha mazuri.
Hilo tu ndilo nitasema. Kama una swali na kama ungetaka dawa zozote, ama kama wewe ni mgonjwa, si lazima utake dawa. Unaweza ukaniuliza ushauri, mimi niko na ulcers, ni nini nitatumia? Nitakwambia nenda uchukue waru, nenda uchukue hiki, nenda uchukue hiki, fanya hivi na hivi, tumia hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watasema hiyo mambo siwezi sasa, hiyo waru mimi niko na katakata. Kuna dawa, nikwambie kuna dawa unatumia siku 3, unatumia wiki moja inaisha. Bwana Yesu asifiwe. Nambari yangu ya simu ni hii. Kama una swali, kama wewe ni mgonjwa, na kwa wiki ambayo nitakuwa hapa kuniona, ushauri wote ni free of charge. Nikitoka hapa tuko na hospitali yetu Kitengela. Utalipa transport ukuje, na consultation kuniona ni 3000. Hiyo hatubageni. Unalipa 3000 siku mbili kabla ya siku, na kuambia nitakuwa Kitengela on Wednesday. Lipa before Monday, alafu ukuje unione. Tuko na madaktari wengine ambao tunasaidiana na wao, lakini kwa siku 3 nitakazokuwa Kisii, kutibu kuniona ni free, advice ni free. In fact kuna nitapata meal plan. Lakini baada ya hapa basi ukinipigia simu upate unaongea na secretary, usikae kusema ulikuwa usipea hadithi, kwa sababu hivyo ndio vile ambavyo orodha ama ndivyo ambavyo kazi inavyofanyika kule. Lakini nambari yangu ni 07. Kama una swali la kiafya ama una ugonjwa ama una mgonjwa, nambari hii unaweza ukanipata nayo 0794 0794. Kwa wale ambao wako nje, manake kunao wanatufuatilia kwa mtandao, ni +254 7, hiyo ni 07 940 68 632, 0794 0 68 632. Naitwa Collins Muchui. Collins. Unaweza ukasave. Kama una swali unaweza ukaniuliza, unaweza ukanipigia, unaweza ukanitext WhatsApp. Lakini sana sana kunipigia na kunitumia text, kama uko local, uko Kenya, hiyo itakuwa bora zaidi. Wale ambao wako nje unaweza ukanitumia message kwa WhatsApp. Mwenyezi Mungu atubariki, na nina imani kwamba Mungu anapotupa nafasi sote tutaponyeka na tutaishi maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama Mwalimu Ndeme una jambo la kusema ama la kusalimia watu ili tukaweze.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nafikiri tunaendelea kujifundisha mengi, na ujumbe huu ambao umeusikia tumeweza kupitia kwa juu juu tu peke yake. Hata afya tumepitia juu juu tu peke yake. Kwa hivyo tunaomba kuanzia kesho saa 5 tutaweza kupatana pale. Wamesema ni mwisho wa lami ama ni opposite ram. Oh, ram. Mimi nilisikia ni kama ni lami. Kumbe ni ram, opposite ram. Hapo hapo tutakuwa hapo saa 5. Kama Mungu atatuwezesha ashikilie anga, mvua isinyeshe, tutakuwa hapa kuanzia saa 11 ili tuweze kuendelea na mafundisho. Ni wangapi wanasema wataweza kuhudhuria kwa ajili ya kujifundisha mengi? Hii ni mkutano wa kujifundisha kweli. Kama unataka kweli na kualika kwenye hii mkutano na usikose, ikiwezekana saa 5 ama jioni, na watu wasiende. Wacha kwanza tuombe alafu tuondoke, maana shetani ni mjanja, atajua ya kwamba umeanza kusikiliza ukweli, aanze kutafuta vikwazo. Kwa hivyo tunajiweka mikononi mwa Mungu ili pia kesho atuwezeshe tuweze kufika salama hapa, tuendelee kujifundisha kweli ambazo leo watu wengi hawajue, pamoja na ukweli ambao viongozi wa madhehebu hawezi wakawaambia. Hapa tunafichua kama ilivyo. Tuamini na tuombe, alafu tuondoke. Ikikuwa ni mapenzi ya Mungu tutaweza kufika hapa kesho. Tuamini na tuombe. Mimi nitapiga magoti, wewe utasimama kama ulivyo. Tunaomba watumishi. Baba wetu Mungu tupendaye, tunakushukuru kwa kushikilia anga. Tazama nafasi hii tumeitumia kwa ajili ya kufundisha watoto wako neno lako. Upewe sifa na utukufu, mfalme. Tusamee sisi wakosefu, tuoshe kupitia kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Tunaomba tunapoondoka uambatane nasi, yote ambayo tumejifundisha, endelea kunena na kila mmoja wetu aweze kutafakari ili aweze kujiandaa kwa ajili ya kukulaki mara ya pili. Tunashukuru maana Mungu umetupatia nafasi ya kusikiliza ukweli huu. Nena na kila mmoja wetu, utulinde tunapoondoka, ukatuonekanie, ukatubariki. Zaidi ya yote ukatutendee kila mmoja wetu kwa kadiri ulivyokusudia. Bariki wale wanaotafuta kazi, Waonekanie wanaotafuta matibabu, wale walio na shida mbalimbali, Mungu atendee kwa kadri ya mapenzi yako. Tunapoondoka tulinde usiku huu hadi asubuhi. Tutakaporejea ama kuamka tutasema ni asante. Ambatana nasi na ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Mungu awabariki sana. Kwa wale ambao labda kama hatutakuwa kesho hapa, kwa wale ambao wangependa kushirikiana nasi, tunakuwa pale daraja mbili, zile container za COVID pale, tuko pale. Unaweza ukakaribia pale kila Saturday, tunakuwa hapo kuanzia saa 2 mpaka saa 12. Ibada yetu inafanyika hapo, ukweli unafundishwa, unabii na ujumbe wa afya na mambo mengineo. Kwa hiyo pale ndio tunapatikana. Mungu awabariki sana na tupatane kesho kwa majaliwa, na muwe na usiku mwema. Alamsiki.